Licha ya kuwa ufukuzi wa maiti ni suala tata na linalofanyika kwa nadra katika jamii nyingi barani Afrika, kumekuwa na visa kadhaa vya makaburi walioaga kufukuliwa, hatua ambayo wengi huitaja kama laana. Kwa mujibu wa wakili Charles Kanjama, ni nyakati mbili pekee ambapo ufukuzi wa maiti utakubalika kisheria: iwapo mahakama imeamuru hatua hiyo au iwapo kuna ujenzi unaostahili kufanyika kwenye eneo lililo na kaburi. Je, ni sababu zipi zinazoweza kuifanya mahakama kutoa uamuzi wa ufukuzi?
Inaweza kuwa kwa sababu kulikuwa na mzozo kati ya pengine wazazi ama mke, mmewe, na hawataki kwamba maiti ikae mahali ilipozikwa, wanataka kupeleka mahali ingine. Tena inaweza kuwa kwa sababu ya uchunguzi, mtu ameaga dunia na amezikwa, na inaonekana kama njia yake kuaga dunia pengine aliuliwa ama mambo kama hayo. Tena inaweza kuwa wanataka kuhakikisha kama huyu ako na relationship yote, kama ni mzazi ama ni mwana wa mtu yeyote, kwa sababu ya DNA, kama kuna kesi kotini.
Kama nilivyotaja awali, mila za jamii nyingi za Kiafrika zinakashifu vikali hatua ya kufukua maiti kwa sababu yoyote. Sheria zinatambua misimamo hiyo ya kiasili.
Kama mila haziruhusu watu kufukuliwa na kuna sababu kubwa, waziri hata ruhusu kufukuliwa kwa maiti kwa sababu atasema hiyo italeta mzozo.
Kwa mujibu wa vifungu vya 145 na 146 vya sheria za afya ya umma, ni Wizara ya Afya iliyo na mamlaka ya kuidhinisha ufukuzi wa aina yoyote kufanyika na ambao lazima ufanyike chini ya uangalizi wa afisa yeyote wa utawala wa mkoa. Mfano ni kisa kilichoangaziwa na runinga ya Q wiki iliyopita, ambapo familia moja katika kijiji cha Kihara huko Gachie, jimbo la Kiambu, ililazimika kufukua kaburi la marehemu baba yao. Ni hatua iliyofuatia madai kwamba mwili ulikuwa umefukuliwa na watu wasiojulikana hapo awali. Katika kisa hicho, mabinti wa mwendazake walipata amri ya mahakama kufanya hivyo, huku wakiandamana na maafisa wa polisi walioshuhudia zoezi hilo. Hata hivyo, ilidhihirika kuwa kaka zao hawakukubaliana na kitendo hicho cha ufukuzi wa maiti ya marehemu baba yao. Familia inapojikuta katika hali kama hiyo, hafueni huwa ni ipi?
Mmoja anataka kufukua, mwingine anapinga. Ule ambaye ako na mamlaka ya kwanza ya kuamua kama maiti atafukuliwa ni next of kin, yani yule jamii wa karibu.
Kando na idhini ya kutoka kwa mahakama, sababu ya pili inayokubalika kisheria kuruhusu ufukuzi huo ni iwapo kunafanyika ujenzi.
Lazima waziri wa ujenzi ama ule anataka kufanya ujenzi apatiane notisi. Hiyo notisi itakuwa ya miezi 6 na itawekwa kwa gazeti ya kusema kwamba tunataka kufanya ujenzi, itatubidi tuhamishe maiti. Kama unataka kujenga barabara pana kama Thika Road ama barabara mpya.
Katika mataifa mengi ya magharibi hali ni tofauti, kwani wanaruhusiwa kuhamisha maiti hata zaidi ya mara moja. Kwa mfano, mtu anapokuwa akihama kutoka mtaa hadi mwingine, anaruhusiwa kwa urahisi kuhama na maiti ya jamaa yake iliyokuwa imezikwa pale na kuizika anakohamia. Wakili anadai kuna mwongozo kuhusu anakostahili kuzikwa mfu.
Sheria ya Kenya inasema kwamba kila mtu azikwe kwa mahali ambapo pameruhusiwa na waziri wa afya, na kawaida waziri wa afya anaruhusu watu wazikwe kwa cemeteries, lakini inawezekana haswa huku mashambani kwamba watu watazikwa mashambani, lakini hawaruhusiwi kuzikwa kwa nyumba zao jijini.
Iwapo kwa sababu yoyote ile utataka kupata idhini kufanya ufukuzi, utaratibu ni upi?
Kitu ya kwanza ni aende kwa chifu, aeleze chifu sababu yake ya kutaka maiti ifukuliwe, na ambie chifu aandike barua ya kuhakikisha kwamba na sababu ya kweli, na hiyo barua atapeleka nayo, aende nayo kwa wizara ya afya.
Pengine wajiuliza iwapo ufukuzi huo hutoa suluhu lolote au ni kuongeza msiba kwa waliofiwa.
Ni suluhisho kama maiti pengine amezikwa na bila jamii yake kujua mahali amezikwa.
Anasisitiza kuwa amri ya kufukua maiti huweza kutolewa tu na Wizara ya Afya ikiwa ni baada ya kupata idhini kutoka kwa mahakama au Wizara ya Ujenzi. Hiyo ni kumaanisha kuwa iwapo sababu zitakazowasilishwa kuomba ufukuzi hazitatosheleza kiwango kinachohitajika, basi ombi hilo litatupiliwa mbali.
Japo katika jamii nyingi za Kiafrika ni mwiko kuzungumzia suala la kifo, usemi huu hakika kama mauti ulibuniwa kusisitiza kuwa kila mwanadamu siku moja atapoteza maisha. Hata hivyo, inaelekea sheria hazijajifunga katika misingi walio hai pekee, kwani zinaweza kuamua atakapozikwa mwendazake, na iwapo zitaidhinisha maiti yake ifukuliwe, basi itakuwa hivyo. Pengine ni hali inayonipa mamlaka ya kuubuni usemi huu kwamba sheria ni msumeno ukatao walio hai na wafu. Daniel Mule, makala Msumeno wa Sheria.